We, Kenyans don't joke around. Bahati Kenya and confirmed that Arsenal wakipigwa na PSG atanyoa dread zake. Do you know what? Today, Bahati has shaved his dreads. Kenyans don't joke. You know, we thought it's just a joke. Si tulifikiria Bahati anaongea tu ile tu frank. But today, we have confirmed that Bahati has shaved his dreads. Now, Bahati anakaa kibarangoto bana. Amenyoa dreads zake bana, sasa anakaa kiparangoto. Hey! Kenyan said he'd be serious. Hey, Wakenya wachezi bana. Hey! Unachukua makasi unanyoa dreads zako bana zote juu ya Arsenal kufungwa. Hey! This is now becoming serious. Kenyans don't joke around. Kenyans don't joke. Ukiona msanii mzima kama Bahati ameamua kunyoa dread zake juu ya Arsenal kupigwa na PSG 2-1. Wajua mafans wa Arsenal walikuwa wanaamini Arsenal juu wamefika semifinals, lazima wataenda mpaka finals na wachukue hii kitu. At least hope zao ilikuwa hata kama ni kushindwa, at least wakuja washindwe kwa at least kwa finals. Lakini hakuna mwenye alikuwa na hope za eti hii kitu inaweza wakataa wakiwa kwa semifinals. So Bahati akaapa akasema Arsenal wakipigwa na PSG mimi nanyoa dread zangu. As we are speaking now, Bahati ni kifaragoto. Mimi ndo nasema Wakenya, mimi mmenishangaza. Yaani things, miracles are happening day by day. Hapa Kenya vipindi zina happen kila siku. Hakuna siku tunapumzika. Kila siku kuna mambo tu mageni yanafanyika. Unajua tumekuwa tukisikia kwa TV, tunasikia ati mtu amejinyonga juu ya timu fulani kufungwa, mtu amejitia kitanzi juu ya timu yake kufungwa, ha? Mtu amekunywa sumu juu ya timu yake kataa kubeba cup. Hizi vitu tumekuwa tukizisikia kwa TV, but right now they are happening. Sisi wenyewe tunaona kwa macho yetu. Ha? Inamaanisha hapa Kenya hata mafans wa football ni real. Hapa Kenya hakuna kitu fake. Kama ni politicians, supporters wa politicians, watu, kila mtu ako real. Kama ni kusupport football, kila mtu ako real. So today it's like a surprise, guys. Bahati is now kiparagoto. Sina maoni, sijui maoni yako ni gani. Wewe unaweza nyoa dread zako juu ya timu yako kufungwa. Wewe unaweza jitia kitanzi juu ya timu yako kufungwa. I don't know what your take on that. I go by the name Bensta. Subscribe, like and share.